Mzee, nafasi unaiona kufika wapi msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League? Maanake mlisema mnataka fainali ama nusu fainali?
Labda nikwambie jambo moja. Mkakati hii mechi zetu zilizocheza kwenye ligi ulikuwa ni mkakati maalumu tufungwe. Na kwa sababu ya Yanga hii tutaifungaje mechi 8 bila kufungwa? Kwa hiyo kaanza ni mkakati mkubwa. Nilikuwa naomba kabla sijajibu swali lako nikukumbushe jambo moja la mtu fulani pale. Yule naye ameungana Kisokolo Kwinyo, mtu wa Azam, kwamba swala la uwanja sijui ule ulikuwa ni mkakati maalum. Sisi na Azam ni marafiki, tulikuwa marafiki, tunawapatia pesa sisi kwa ajili ya wao walipe wachezaji wao.
Kumbe
Sio viingilio vyetu sisi tunavyofanya, wao ndio wanapata pesa kulipa wachezaji wao. Na ndio maana wamelalamika sana sisi tulivyotoka. Tumetoka baada ya kuona wanatuloga sana. Sisi ile mpango maalum wa kulogwa Yanga. Kwa hiyo ina maana sisi wanatuloga kwenye geti kubwa, na sisi kwa sababu tuna mtaalamu wa kuangalia vile vitu, hatupiti kwenye ile geti, tunapita milango ya pembeni kwa kuogopa ule uchawi.
Kwani kitu gani ambacho ulikiona ukasema hapa tumerogwa?
Sasa iko hivi, Azam baada ya kugundua kwamba hawa lazima watu waloge, wakashirikiana. Azam, Kisokolo Kwinyo wetu bwana Simba pamoja na bwana Lage. Lage nikimtaja Lage manake Lage yeye yuko Tabora, Tabora yule mwenyekiti. Kwa hiyo ile mambo yale naye yupo. Sasa kwamba wameshirikiana, sisi tunafungwaje? Baada ya kuona kwamba wakatufungia milango. Na ndio maana tunapewa sana adhabu za kufungiwa milango. Milango tunapita milango ya nyuma kwa sababu ya kuogopa ule uchawi ambao sisi tunalogwa. Lakini tukija kuangalia hili swala ulioniuliza wewe, tunakwendaje kwenye Champions League tumalizie. Sisi tuko vizuri sana kwenye Champions League. Cha kwanza kule hakuna ule uchawi ambao waliokuwa wamepanga watu kama wanavyopanga huko. Timu yetu iko bora, tuko vizuri, wenyewe tumefungwa, lakini kufungwa kule kimkakati, sio kufungwa kimpira. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Tumefungwa Tanzania, lakini nje hakuna mkakati kama ule.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.